Tumeothibitisha, nimetoa andiko kabla ya Yesu, nimetoa andiko baada ya Yesu, utabiri umetimia. Namuuliza Yesu mwenyewe, wewe Yesu umetumwa kwa watu gani? Angalia ushahidi huu ndio sahihi, sio wa Onyango. Sikilizeni ushahidi wa Yesu. Wa Mungu tumetoa utabiri wa kipindi cha Yesu, tunamuuliza Yesu mwenyewe. Soma ya Kizalamu hiyo, Biblia ya Afrika, Mathayo 15:24. Hiyo hapo.
Hii.
Jamani sikilizeni, nanyi funueni huku. Na ninaamini Kiswahili kinachoelezwa hapo kiko vizuri sana. 15:24 Biblia ya Afrika, hakuna mzungu, wote wa Afrika hapa. Soma.
Akajibu, nimetumwa
Akajibu, sikilizeni maneno ya Yesu, sio yangu wala ya Onyango. Nimetumwa
kwa kondoo wapotevu
kwa kondoo wapotevu ya wapi?
wa nyumba ya Israeli tu.
Tu. Ukisikia tu hakuna nyongeza. Njoo ufute hiyo hapo. Waislamu takbir. Rudia, nataka elewe Onyango. Rudia, rudia hiyo.
Akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu Israeli tu. Ukisikia tu hakuna. Kwa hiyo Yesu hahusiki nchi yoyote. Kwa hiyo nyinyi mnalazimisha tu. Hawa ni abiria wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 34:28 Qur'an. 34:28 Qur'an. Tunamuuliza Allah ndani ya Qur'an.
Hii alikuwa ana
Alikuwa hana hiyo.
anaangalia kule 34
Anaandika sasa, anaandika. Wewe umekuja kusoma. Naam. Si hatubahatishi. 34:28 Qur'an.
28 Al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Inasemaje? Twende baba.
Mwenyezi Mungu anasema, na hatukukutuma,
Aha. Anasemaje? Sikiliza hayo, hatukukutuma ya Muhammad.
hatukukuleta ila
Hatukukuleta ya Muhammad ila
kwa watu wote.
watu wote. Kila mtu mkono juu, kila mtu hapa mkono juu. Kila mtu mkono juu. Hawa watu sio watu. Waislamu shusheni, hawa wamegoma. Sasa si jeuri yenu tu. Kwa hiyo ninyi jeuri tu. 758 Qur'an, narudi nyingine hiyo. Una bahati hizi dakika chache, una bahati wewe. Onyango. 158 Qur'an.
758 Al-Karim.
Wewe unafanya mchezo na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe. Inasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu, sema, sema ewe Nabii Muhammadi,
Anasemaje? Sema Muhammad. Sema Muhammad. Ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
enyi watu,
Enyi watu wale wamegoma wale. Ehe.
enyi watu, hakika mimi ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote.
Enyi watu. Hakika mimi Muhammad huyo. Ehe. Wa nani? Ehe. Ehe. Kwenu nyinyi wote. Waislamu takbir. Yaani nachelea dakika ni chache sana. Namuuliza Yesu. Yesu wewe umetumwa ili uwe toba kwa watu gani? Matendo 5:31. Mimi naenda kwenye pointi tu, sio wewe unadandadanda tu. Wewe umekutana na walimu, si ni walimu wazoefu.
5:31 Matendo
Inasemaje? Msikilize, sikiliza maneno mengine hayo. Alikuwa hana nayo anaandika.
anaandika, mtu huyo
Soma. Sikiliza, sio Mungu kama ulivyogusagusa mada ya jana hapa au ya leo. Mtu huyo, Yesu mtu, ehe. Huyo mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Kwanza Mungu ndiye aliyemtukuza huyo mtu ambaye ni Yesu kwa mkono wake wa kuume. Ehe.
awe mkuu
Kwanza awe mkuu. Sikiliza, tulia kidogo hapa mwalimu wangu. Huyu amesema Yesu ndiyo mkuu na mwenyekiti wake akamalizia. Yaani amemaliza mwalimu wangu kwamba Yesu ndiyo mkuu. Ndio maana nikauliza, kwani wanataka kupigana ngumi? Waonekane mwenye uzito mkubwa nani? Eh? Sasa huyu Mungu sasa amemtukuza awe mkuu kwenye nini? Kupigana. Kufanyaje? Twende.
na Mwokozi, awape
Awe mwokozi. Awape. Awape Waisraeli na nini?
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi. Waisraeli peke yao. Nyinyi mnajipendekeza tu. Yaani sawa sawa na wewe Mtanzania unatangaza mi Arsenal bana, mi Arsenal. Hata uwanja wa ndege hujawahi kuvuka pale. Wewe Arsenal unakujua wewe. Ndio kama nyinyi sasa. Mi Arsenal, mi Arsenal. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya vitabu vyote Yesu ni kwa wana wa Israeli peke yao. Sasa sikiliza maneno mengine haya, nauliza ahadi ya Mungu nyingine. 13 Matendo hiyo hiyo 23. Sikiliza nyingine hiyo, muda ni mchache tu. Lakini hii darasa ni kubwa sana.
Na soma hiyo 13:23 Matendo 23 Matendo.
15 13 25 23.
Namuuliza Mungu tena ndani ya Biblia.
Katika uzao wake mtu huyo
Jamani sikiliza, bado msisitizo uko pale pale. Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani
nani? Yaani nani? Yaani kama alivyoahidi Mungu.
Yesu alivyoahidi
Sasa wewe njoo uvunje hii ahadi kama kidume kweli. Ahadi ya Mungu Yesu kwa wana wa Israeli kama kidume kweli, njoo uvunje useme Mungu muongo. Ahadi ya Mungu ni kwa watu wa dunia nzima, wa Makonde, wa Jaluo, uje utuambie hapa. Lakini kinyume cha hivyo bado ukweli utakuwa pale pale. Nyinyi ni abiria wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo maandiko yako wazi.
Mwalimu, muda wako umeisha, weka maiki chini.
Inatosha. Haya, lakini pameeleweka. Nasubiri dakika nyingine.
Ni 20 kabisa, umeona nimewekea 20. Mimi waga sipendelei, nataka hoja ziweze kudunda vizuri. Jamani, mambo ni matamu, si ndio? Yaani mpaka nashawishika labda tuendelee na mdahalo huu na tuweke open, au sio? Kuna mambo mengi ya kujadili. Hata pale Biafra siku moja iwezekana tuweke pale tent nzuri, kibweta kizuri, mashehe wangu pale naye mshuke na mimi nitashuka pale kidogo. Sasa muda wetu ni mchache sana ambao nataka wahusika wetu, hii mic inayokuwa inazingua kidogo. Basi nitawapa dakika 5 5, Onyango 5 na Mbogo 5 ili waweze kusummarize mada yao. Wakristo mmemsikia Mbogo, si ndio? Si mmemsikia kwamba mada yetu kati ya Mtume Muhammad na Bwana Yesu nani anastahili kufuata? Hakuwa na shaka kwamba Yesu ni mkuu wa uzima, Yesu atafufua hata Muhammad yuko, nafikiri mwalimu atakuja kuelezea vizuri, njoo upande haraka haraka. Kwa hiyo lengo lake tu anataka kujua Yesu anastahili kufuatwa na ulimwengu mzima kulingana na hoja aliyoijenga. Sasa mwalimu, naomba uelezee watu namna hiyo.
Nafikiri mwalimu wa Kiislamu amechanganyikiwa na mada. Mimi nimeleta mada upande huu akaigeuza. Hatukuwa nazungumza nani katumwa ulimwenguni. Sijui unanielewa huyu. Kapotea kitambo huyu. Alafu anasema Muhammad ametumwa kwa watu wote. Haya, Musa naye alitumwa kwa watu wote. 744 Qur'an. Unasema wewe ni mwalimu? Matatizo kweli. Haya, soma hiyo. 744 Qur'ani Suratul Araf.
Inasema 744.
Twende. Twende.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Nini? Ewe Musa. Nimekuchagua juu ya Israeli.
Nimekuchagua juu ya watu wote.
Kwa hivyo watu wote, bimaana hata huyu alikuwa huyu.
Hakukuwa.
Kwa hiyo maandiko yanaposema Muhammad ni juu ya watu wote, hao watu wote ni akina nani? Sawa?
Naam.
34:44 Qur'ani, andika hiyo mpya. Vipi wewe? 34:44 Qur'ani.
34.
Umeshindwa na Muhammad, Yesu utamjua, alafu nikuje kwa Yesu. Soma hiyo. 34:44 Qur'an.
Wala hawa
Wala hawa wa Tanzania.
Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukupeleka mwonyaji kabila yako.
Ndiyo. Kabla twende. Endelea. Hatukuwapelekea Waarabu muonyaji kabla.
Yako.
Haya, sasa wewe Mwarabu. Vipi wewe? Wewe Mtanzania tena unajifundisha lugha ya kigeni. Wewe si Mwarabu. Muhammad alitumwa kwa Waarabu watu wote. 26:214 Qur'an. Mpya hiyo, andika. Haraka dakika moja nimsafishe Yesu. Wewe vipi? Soma wewe 26:214 Qur'an.
214 inasema, na uwaonye
Hii mada nzuri. Muhammad anaambiwa na uwaonye
jamaa zako walio karibu nawe.
Si hao ni maanti zake na maanko na hao wengine.
Naam.
Sasa huyu ni jamaa ya Muhammad.
Mtihani.
Vipi wewe? Muhammad aliambiwa aonye cousins, baba yake, mama yake hao. Wewe ulitokea wapi? Sasa amesoma Mika 5:2, amekwama, akakanyanga breki kama lori. Soma 4. Unajisifu mwalimu vipi? Mika 5 alisoma 2. Sasa soma 4.
Mika 5:2.
Alisoma 2. Sasa wewe soma 4.
Inasema 4.
Kazi ya Yesu inaanza Israeli. Sikiliza andiko mwalimu wewe. Unasema wewe ni mwalimu, soma.
4 inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia,
Twende. Yesu atasimama Maliza. Ehe. Kisha alafu maana hata Israeli peke yake.
hata misho ya dunia, misho ya dunia.
Israeli peke yake. Huyu vipi? Yohana 2:4-42. Biblia usome kimsikiti msikiti. Soma Yohana 4:42. Sasa Yesu alisema nalitumwa katika kondoo waliopotea Israeli. Sasa Samaria alienda kufanya nini? Soma usikie. Soma Yohana 4:42. Na hii mada tuiweke, tuianze vizuri iwe na masaa mawili. Ndio muone patashika suruali kuchanika. Soma Yohana 4:42. Sasa kama Yesu alitumwa Israeli, Samaria alienda kufanya nini? Na nitakusomea hata Waarabu kuna wale waliamini. Soma usikie.
42 inasema, wakamwambia yule mwanamke,
Twende. Mwanamke Msamaria wakamwambia,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
tunaamini, si kwa sababu wewe Msamaria umetuhubiria tu.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Tumesikia sisi wa Samaria wenyewe.
tena twajua ya kuwa
Sisi wa Samaria tunajua ya kuwa Yesu
hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, wa ulimwengu.
wa Israeli. Vipi wewe? Biblia utaielewa vipi? Yesu alianza kazi yake Israeli. Na hiyo si mada ya leo. Nimetoa hoja Muhammad kafa, Yesu ako hai. Ungepita hapo. Muhammad hawezi kutufaidi maana kafa, kaburi yake inalindwa na askari mpaka leo. Yesu yu hai. Muda umekwisha.
Endelea, bado dakika moja.
Aya, piga Matendo ya Mitume sura ya 2 aya yake ni ya 5. Sasa nikuonyeshe. Wale walihubiri Injili, Yesu akawaambia nendeni, walihubiria kina nani? Matendo ya Mitume 2 anzia mstari wa 5. Chap chap mwalimu wangu.
Inasema, mamaye akawaambia watumishi
Soma. Matendo, Acts chapter 2.
au sabani.
Changamka, niko na sekunde 30.
Matendo 2:5 inasema, na waliokuwa Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wateua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
5. Changamka. Ehe. Ehe. Wayahudi walisikia. Ndio hao. Huyu maskini anasema ni Israeli. Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa, 9 inasema, Waparithi na Wamedi na Waelami nao wakawa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu, na Waarabu.
Soma 9, 9. Waparti. Ndio. Twende. Twende. Soma. Maliza. Twende. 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 Ndio. Ndio. Na hatina nani? Kumbe Waarabu wa kwanza waliamini ye.
Yesu Kristo.
Mlipotelea wapi ndio mkakuja Tanzania nyinyi?
Muhammad aliwapeleka pabaya.
Weka maiki chini.